Yaani sasa vile Paul wanawekwa na wekewa mikono sasa, kumaanisha kwamba hao jamaa hawajawahi ndani yao Mungu hajawaita. Sasa nabii ndiye anawaita sasa ndio wakuwe watumishi wa Bwana. Haleluya! Haifanyiki hivyo. Nabii anatangaza tayari kile ambacho Mungu amekwisha weka ndani ya mtu. Haleluya. Glory to God. So nabii asikutangaze kwamba kuja nikufanye prophet. Kuja nikufanye uwe nabii sasa. Eh? Kuja nataka nikufanye mtumishi mkubwa. Ya siku hizi unaelewa tu watu wanataka umaarufu na majina. Haleluya. Eh? Unajua sisi watu tunaombea watu lakini anayeponya ni nani? Maana pasipo nguvu za Mungu mtu haponi. Si ni kweli? So tunapoombea wagonjwa ni Mungu anayewaponya. Ndio Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akisunguka sunguka kule Yerusalemu akitenda kazi njema, akiponya wote waliokuwa wameonewa, si ndio? Anasema Mungu alikuwa pamoja. So aliyekuwa anatenda kazi ndani ya Yesu ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Glory to God. So anayeita watu ni Mungu. Barnaba na Paulo walikuwa mitume, maana walienda kwa watu wa mataifa. So Barnaba na Paul tayari Mungu alikuwa amewaita katika kazi ya utume, kupeleka habari njema kwa watu wa mataifa, na si tu kwa watu wa mataifa, kwa wa ulimwengu wote, mpaka na Yerusalemu kwenyewe. Na kule Yerusalemu ndiye alipigwa kweli kweli, watu wa kwao. Haleluya. Nabii aheshimiwi wapi? Nyumbani. Haleluya. By the way, watu wa Mungu, hii si conscious tuache. Kama uko na mke, uko na mume na ni mtumishi wa Bwana, unafaa ujue mtu wa kwanza anahitaji abarikiwe na huduma yake ni nani? Ni wewe. Haleluya. Uko na ndugu ambaye ni mtu wa Mungu, unafaa upokee huduma kwa Unajua hii mambo ya kuanza kuonananga mara kwa mara kama ndugu wa kawaida wa tumbo, tunaonana kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, we not to disqualify. Ndio sababu tunakuwa kweli kama hatujielewi, si kama hatuko nyumbani leo. Ha? Baada hiyo ndio hiyo nasikia ndani ya moyo wangu, turudi kwenye drawing board. Hapo tumefail most of us. Unamwona mwenzako, huyu ni mama, huyu ni mama watoto. Kuna sehemu ya mama watoto, lakini unafaa umuone kama mtumishi wa Bwana. Namna unavyomzoea ndio huwezi pokea kutoka kwake. Tuko pamoja? Si mandugu wa Yesu walimfanya hivyo mwanzo, si ndio? Anambia Yesu, wewe Bwana, ondoka hapa, enda huko ufanye kazi zako. Kwani ujionyeshe kwa jamaa wako huko bana. Ha? Wakati mama yake Yesu anamkujia Yesu akiwa kule kwa harusi. Wow. Yesu anaambiwa ndugu zako na mama yako wako huku wanakuita. Angalia majibu ya Yesu. So ilipiti mama yake Yesu, maana divai imeisha. Kuna jambo mama yake Yesu alisema. Alisemaje? Wamsikiliza Yesu, si ndio? Nyinyi fanyeni kila maji amesema. Maana anaona huyu kuna kitu ndani yake. Anza kumchukulia mke wako kama mtumishi, anza kumchukulia mume wako kama mtumishi, mchukulie ndugu yako kama mtumishi, ni nabii juu yako. Haleluya. Lakini kama si hivyo, hawezi sema kitu kwa maisha yako ubarikiwe. Wewe utakuwa mnasoeana. Bali kusoea mafuta ni mbaya. Mpaka utakapotambua kwamba huyu si mtu wa kawaida. Licha kuwa kuna mambo yetu ya kawaida ya kijamii na huku na huku, lakini ndani ya moyo wako siku zote unafaa mjue kwamba huyu si mtu wa kawaida. So unapomuhandle, usimuhandle tu kimalenge malenge. Kama tuko leo tuko nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema tutarekebika kwa jina la Yesu.
Tarekebika kwa jina la Yesu.
Wewe uko na mama kwa nyumba ama baba, ndoa, wanandoa wote ni watumishi wa Bwana.
Unajua wakati unasikia una udhaifu ama una hali unapitia, unaweza ukaenda kwake kama mtumishi wa Bwana ukamwambia naomba ushauri. Tunafanyanga hivyo? Halo, tuko nyumbani leo kweli ama tu? Nasikia ndani ya moyo wangu kabisa. Roho ndiye anasema na nyinyi. Anasema na sisi hapa leo. Haya maneno yatamka sasa hivi. Hiyo ni ajabu sana utafuta ushauri nje na uko na mshauri nyumbani. Si mimi naongea hii sasa. Kumbukeni hilo. Unatafuta ushauri mahali hakuna ushauri, na ushauri uko nyumbani. Ushauri wa kutosha. Na mtu alisema fimbo ya karibu ndio ifanye kazi kwanza. Wewe unatafuta fimbo ya mbali. Leo tumepatikana. Yaani hata hii tumeshikwa mateka leo.
Kwa sababu ya mazoeano.
Mazoea.
Mazoeano.
Eh?
Kwa sababu ya mazoeano.
Mazoea zaidi.
Na unajua tukiwa na hii conscious ya kumuelewa ni mtumishi wa Mungu, kuna mipaka itakuwepo.
Amina.
Unajua mtu ambaye amekaa karibu na mtumishi wa Mungu, ukimzoea mtumishi wa Mungu, hawezi akakubariki. Kwa sababu hata saa ile anaongea mambo ya roho, wewe utakuwa unafikiria anaongea mambo ya kawaida. Yaani mtu yuko rohoni, wewe uko mwilini. Sasa unapaki siro kabisa. Yaani kuna maandiko yanasema mahali kwamba wakati wa kujiliwa kwako kulipofika, haukuwa aware. Hukutambua wakati wa kujiliwa kwako.
Ukifikiria ameanza kumbe amemaliza.
True. Ndio sababu wakati wote unaongea na mtu wa Mungu, be very sensitive. Sikiza tena nirudie vizuri. Mtumishi wa Mungu ni nabii kwa maisha yako. Mara mingi maneno anayoongea kwa maisha yako inakuwa ni prophecy. So unafaa upokee spiritually. Yaani mtu alianza anamalizia, alafu ndio unaendelea, ndio unaanza kushikanisha sasa amemaliza. Na hii ni mashahidi, mtu mambo ya roho ukianza kuleta ikifika kikomo huwa inaisha, si ndio? Hata ujaribu kutafuta. Ni kama vile mtu alikuwa anakutafuta, anasikia kuleta ujumbe, hukupatikana. Unajua mkipatikana, mimi naweza kupigia simu nikikukosa. Saa ile utakuja kunitafuta baadaye, ndio unakuta tu tunaweza niko salama, niko salama. Inaisha hivyo. Kwa sababu maneno ambayo nilikuwa niseme ile flow ilishaisha.
Nilisikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema alikuwa kwa mkutano, alafu akapewa neno la maarifa kuhusu mtu, walikuwa wengi, kuhusu ugonjwa fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So akadescribe ugonjwa ni wapi mahali penye wanaumwa na kila kitu. So wengine wakajitokeza, lakini kuna huyu mmoja hakujitokeza. So baada ya mkutano akaenda akaambia mtumishi wa Mungu, ile symptoms zenye ulipeana niko nazo.
Anamkuja. Aki.
So akawa anamsihi mtumishi wa Mungu amwombe. Mtumishi akamwambia hawezi akamsaidia. Kenye kilikuwa juu yake ile wakati hakipo sahi.
Yeah. So
So.
mmeelewa sasa. So
Hiyo unasema ni ukweli, kwa sababu hata mimi nilikuwa na ujumbe wa mtu na nikamuomba kwamba ni mmoja wetu tu hapa, na nikamuomba kwamba nilikuwa nataka kuongea na wewe, niko na ujumbe wako.
Yeah.
So akaniambia hiyo masaa hakukuwa na time. Nikamwambia ujaribu sana siku 3 zisiishe kama hujaniona.
Hayo yenye ulisema yanaitwa maelekezo kwa siku 3. Manake Mungu atahold ujumbe kwa siku 3.
Nikamwambia ujaribu sana siku 3 zisiishe kama hujaniona, kwa sababu siku 3 zikiisha huenda sitakwambia.
Yes.
So baada ya siku 3 tukaingia 4 ya 5, akakuja akaniambia sasa niko na nafasi, unaweza ukanielezea.
Oh.
Sasa sikuwa na hiyo flow, hata sikusema kitu.
Yeah.
Nikamwambia ilipita hivyo, sasa wacha tungojee ingine.
Kama leo tukiwa kwenye ibada hii, nikasikia ndani ya moyo wangu kwamba Rebecca ameitwa na Bwana. Maana nimemwona akipanda kwa jukwaa.
Na Biblia na kipaza sauti. Na si kwa kuimba, kuhubiri.
I think naeza unga hiyo mkono.
Ehe.
Sijui ni juzi ama siku nilikuwa nasikiliza audio fulani ya madarasa.
Ehe. Yeah.
So kuna wakati mmoja alisema kama ni kuhubiri, wache ikae, afadhali akuwe anaimba ama anahubiri kupitia kuimba. So immediately alisema hivyo, nikiwa nasikiliza hiyo audio, nikajua anakataa kitu ambacho Mungu alimuitia.
Ehe. Umeelewa? Sasa huu ndio tunaita ushahidi wa ndani. Sasa lazima mimi mwenyewe imesema imekonfirmiwa na Matthew. So tukisema kwamba hasema Roho wa Bwana.
Itabidi akubali.
So hapa hakuna kukwepa. Ukwepi. Haleluya. So kama alikuwa ajui, anza preparation. Anza preparation.
Haleluya.
Baada atahubiri sana.
Amina.
Na tena kwa moto.
Amina.
Yeah. Maana unaona kwenye aha, nitaletaje? Naona mama yake kwamba kuna mahali amefika, lakini yeye anapotokea nyuma anapita mahala pale. Maana hiyo picha eh? Sasa ataenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So aliyekuwa anawaita Paul na Barnaba ni nani? Ni Mungu. Hawa watu walikuwa yani wale ambao ni hawa wengine, manabii hawa wengine ambao wanaweka mikono juu ya Paul na Barnaba walikuja kuthibitisha wito kwamba Paul na Barnaba wametumwa ama wameitwa na Bwana waende kwa watu wa mataifa. So hawa manabii walikuwa wanathibitisha. Kuna uwezekano Barnaba na Paulo walikuwa wanahisi kitu ndani yao, lakini hawakuwa sure, hawakuwa na uhakika kwamba wameitwa na Bwana. Na kuna uwezekano, for example, vile naongea na Rebecca, kuna uwezekano wanafika mahali hiki kitu kinakuja, lakini anakipoteselea, anakifutafuta humu akilini, anasema mimi naweza itwa aje? Mungu wewe umetanganya hapa. So hii natangaza ili ajue kwamba kile huwa nasikia kumbe ni Mungu. Haleluya. Ni sauti ya Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Barnaba na Paul walikuwa mitume, wametumwa, walikuwa wametumwa nini? Walikuwa wametumwa na kanisa. So kanisa, viongozi wa kanisa walikuwa na watuma, wamewatia wakfu, wamewaombea kwamba waende wamtumikie Bwana. Glory to God. 1 Samuel chapter 9 verse 15. 1 Samuel chapter 9 verse 15. 1 Samuel 9:15. Alafu mwingine afungue KJV. Hapo hapo tu. Tunaweza somewa? Samueli wa kwanza 9:15.
Mstari wa 15.
Alafu wa KJV pia
Sema basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli
Alikuwa amemfunulia. Hilo neno amemfunulia
siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu.
Usome tu hiyo peke yake. Umemaliza hiyo. Hebu kuna neno nataka tuangalie hapo, kumfunulia. KJV ametumia neno gani?
King James anasema hivi. Now the Lord had told Samuel in his ear.
Kwa masikio. Haleluya. So na kwa Kiswahili hakuna hilo neno ear, ametumia neno akamfunulia. Haleluya. Lakini KJV inasema kwa masikio yake, si ndio? Kwa masikio yake. Kiswahili ametumia neno amemfunulia. So Kiswahili unaona inazungumzia amemfunulia, lakini KJV inasema vizuri aliambiwa kwa masikio. Aliambiwa kwa masikio.
Aliambiwa kwa masikio. So katika Agano la Kale, watu wa Agano la Kale, kumbuka kwamba Roho hakukaa ndani yao kwa sababu hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Roho ameachiliwa wakati wa ufufuo wa Yesu Kristo, ndio Roho ameachiliwa sasa kukaa ndani ya watu. Lakini kabla ufufuo, Roho alikuwa anakuja juu ya watu. So alikuwa anaenda kwa mtu, si kila mtu. Alikuwa anaenda kwa mtu, anateua mtu specific. Anachagua mtu, anamtumia. Glory to God. So hawa watu wa Agano la Kale walikuwa Roho yuko ndani yao ili wasikie sauti za ndani. Maanake mara mingi walikuwa wanasikia kupitia milango ya fahamu, milango tano ya fahamu. Vitu wakati mwingine wanasikia sauti kabisa, naongea mtu ana sauti kabisa ya kweli kabisa. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yes. So kama Samueli hapa, Mungu anasema na yeye. Hii ni Samueli 9. Samueli 3 ni wakati anaitwa, anakimbia kwa Eli. Haleluya. Kwenye maono yale, manake hakuwa anaelewa sauti. Alikuwa anafikiria ni kwamba Eli ndiye anayemuita, wakati ambapo Mungu anafanya nini? Anamuita. Kuna kitu Mati aliongea hapa. Glory to God. Haya mambo ni ajabu. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia sauti ya mtu ambaye unamfahamu, na anaweza akatumia sauti ya mchungaji. Haleluya. Wewe ukafikiria ni mchungaji, lakini maana sasa kama Samueli anaenda kwa Sauli, nini kwa Eli, inaonyesha sauti aliyokuwa anasikia ilikuwa sawa sawa na sauti ya nani? Haleluya. Glory to God. Ndio wakati mwingine ukiota ndoto mchungaji anakuambia kitu ndotoni. Wacha kukaanga tu ni mchungaji. Nimekuachia pale, wewe mwenyewe tafakari hayo bwana. Endelea tu. So unaona kwamba Eli alimwambia Samueli kwamba aenda akalale tena. Enda akalale tena, na akisikia hiyo sauti aseme mimi mtumishi wako niko hapa. Manake Eli alijua sauti ya Mungu. So Eli alipokuwa akisema atakapokuita tena useme hivi, hiyo ilikuwa ni fundisho. Manake Eli alijua Samueli hajui sauti ya Mungu. Ndio sababu kanisani tumekuwa na series ya sauti ya Mungu. Eli alijua kwamba Samueli hajui sauti ya Mungu, so akampitishia kwa shule, teachings. Hiyo ilikuwa ni training, namna ya kumsikia Mungu. Maana huyu Samueli mbeleni unaona kwamba kila neno la unabii alilolitamka halikuanguka. Haleluya. Glory to God. Sikiza sasa. Monday ni 7-7. Monday ni 7-7. Tuko hapa leo? Wengi wanajua kutakuwa kubaya zaidi ya kuba. Lakini siku ya saba ndio siku ambayo Mungu alirest. Tuko pamoja kweli? Tuko hapa. So, kwa sababu tumo humu ndani na tumetambua ufunuo, Kenya inaenda kurest. So manake machafuko hayo watu wataenda kwa barabarani kama kawaida, lakini Mungu atashuka kwenye taifa letu na ataleta utulivu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Glory to God. So haitakuwa vile watu wanavyodhania, maana ni namba ya Bwana yenyewe. Haleluya. Glory to God. So Bwana atashuka Kenya ili ajitwalie utukufu wake. Glory to God. So tunatarajia kwamba Mungu yupo na atalinda, atacontrol kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So jamaa alipitishiwa kwa training ya kumsikia Mungu. So Samuel chapter 9 verse 15, Samueli alikuwa amekomaa tayari. Alikuwa amekwisha komaa. Na alikuwa ana uwezo wa kutambua sauti ya Mungu, na alikuwa anatumika kama nabii wa Bwana katika taifa la Israeli. Na akawa anajulikana. So namna gani Mungu anasema na wewe leo? Namna gani Mungu anasema na wewe leo? Kumbuka Mungu ameweka roho wake ndani yako. Haleluya. Mungu ameweka roho wake ndani yako. Ni kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. So kupitia huyu roho, manake Mungu ameweka ushahidi wa ndani ili kwamba atumie ushahidi wa ndani kuweza kushuhudia ndani yako. So mafuta tuliyopokea yanashuhudia ndani yetu kama ushahidi wa ndani. So ni vizuri kujua vile baba yako anavyoongea. Mungu anaweza akatumia pia sauti ya mchungaji wako kama vile Samueli na Eli. Kumbuka kwenye Agano la Kale hawakuwa na mwokozi. Samueli spiritually halikuwa hana uzima. Mtu ambaye hana uzima si amekufa? Hayuko hai. Spiritually alikuwa hana uzima. So alitenda kazi kutumia mafuta yaliyokuwa juu yake. Roho alikuwa anakuja juu yake, Samueli anatabiri. So Mungu alikuwa ana exercise milango ya nje ya fahamu ya Samueli. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia milango ya fahamu ya nje. Wewe uko hapa, una hapa tu kwenye umeketi, na ukasikia kabisa kwamba sikio lako la kulia linalia na lina uchungu ghafla. Kaanza kujiuliza maswali, huko nje umetokea wapi leo? Nasikia umwa na masikio. So mtu ambaye amekomaa atajua kwamba Mungu anakuambia kuna mtu hapa kanisani sikio lake la kulia lina shida. So anahitaji kuombewa, anahitaji msaada. Hallelujah. Glory to God. So lazima tuwe very sensitive unapokuwa kwenye mikutano za waamini. Tuko pamoja? Wakati mwingine unasikia kichwa kinakuuma, kumbe si cha kwako, ni cha mwingine.
Haleluya. Ni bora na ni vyema tunapojifunza. Wakati nimekaa hapa, mi by the way sijaumwa na masikio. Nimehisi masikio yangu ya right ikiuma kwa uchungu ya juu. Nikajiuliza kwa nini baridi imeniingilia nini? Alafu all of a sudden venye nimeishika hivi kuiachilia ikaenda juu ikapotea.
Yeah. Yeah. Umeelewa sasa?
Sasa nashangaa ukiongea kuhusu the same.
Yeah, na nimeongea the same. So sikio linaweza likauma na isiwe either si hapa. Lakini anayeumwa sikio ni mtu ambaye unahusiana pamoja. Either ni mtu wa familia, either ni rafiki yako. Haleluya. So unahitaji tu kuchukua nafasi ya kuomba. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Wakati linapona, unasikia limenyamaza, huyo mtu anakuwa amepokea.
Nataka kuuliza swali.
Yeah.
Inaweza fanyika tu kwa mkusanyiko wa waamini ama hata ukiwa peke yako?
Si una roho? Inafanyika hata ukiwa peke yako. Siku moja nimepepa customer. Nilipopepa customer alikuwa ni mama ambaye anapepa mara mingi Jumapili. Napelekanga kwenye Agnes wako wapi? Unaona kwa kweli wewe unajua hiyo kanji yako. Umeshainiona nikimpeleka hivi. Sasa Ni huwa wanakutoka kanisani, ni watumishi. Sasa nimempepa huyu mama, nikaanza kusikia vitu kama mishale zinanilenga kwa kichwa na kichwa changu kinakaa kuuma. So nikamuuliza huyu mama, kuna vita vikali sana nasikia vile nimekupepa hivi. Hivi vita vinatoka wapi? So mama akaniambia ni mimi napigwa vita. So naelewa sasa. Sasa si lazima iwe wapi? Kwenye mkutano. Unaweza kuwa na mtu, mna interact na mtu, alafu unaanza kusense. By the way, Mungu atusaidie, usikae na mtu mpaka mnajananga hivyo. Mkiinteract na mtu, haya nilete karibu. Mtu ambaye ameoka na mtu ambaye hajaoka wakiingia rumu moja, yule ambaye ameoka atasikia harufu ya yule ambaye, si ndio? Haya, na wote kama hamjaoga siku 7 mkakutana kwa rumu moja, kuna yule atasikia mwingine ananuka. Sasa msikae vipofu wote. Wewe uko kwa nuru, wewe ni msafi, si ndio? So ukikaa na mtu, roho yako inafaa iwe very sensitive. So kuwa mtu wa kuombea sensitivity ya mambo ya roho na roho wako. Mkikaa na mtu una sense kwamba huyu ana issue fulani, huyu ana shida fulani. Tuko pamoja? Ni sawa tu uko kwa gari umekaa, kwanza umekaa karibu na driver, alafu una sense kwamba hili gari linaingia kwa mtaro leo, nikiwa tu ndani. So unaweza ukamshauri driver, na kwanza ukisikia unapanua mawazo, chimba, kwa nini liingie kwenye mtaro? Kuna namna ambavyo driver atafanya careless. Okay. Sasa mmekaa na yeye, mshauri, mwambie kuwa makini. Kuwa makini kwa sababu njia inakuwa na mambo mengi. So unajua unamsaidia, atajiuliza kwa nini customer aliniambia niwe makini. So atafika mahali penye alikuwa afanye careless, anakumbuka niliambiwa nikuwe makini. Maana Roho amekufunulia, utakaposema na yeye, Roho ana capture akili zake. So wakati imefika penye anafaa afanyie hicho kitendo, anakumbuka sauti, alafu anakaa macho. Haleluya.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna driver mwingine wa Kangemi anaendeshanga hizi KMO. Siku ingine tulikuwa tumekaa hapo mbele. Sasa mwanaume anakuja. Akasema mimi sipendi mwanaume akikaa hapa. Juu akikaa hapo analala. Wamama wakikaa hapo wanakuwa macho sana. Lakini mwanaume akikaa hapa huwa analala, wanaume waende wakae nyuma.
Yeah. Unakuwa sensitive. Wewe ni nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So hapa kwenye tumesoma Samueli, ni Samueli wa kwanza 9:15. Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku chache kabla ya Sauli kumwendea. Maana hii scenario ni wakati Sauli anaongozwa kwenda kwa Samueli ili awekwe mafuta aanze kazi ya kifalme ama kuongoza wana wa Israeli. So kitu ambacho nataka kuona hapa ni kwamba Mungu alikuwa amemfunulia Samueli kabla ya Sauli kwenda. So alimwambia Samueli kabla siku ijafika, mambo ilikuwa ijatokea. Manake Mungu alileta neno la hekima kwa Samueli. Mungu anaweza akakwambia mambo hata kabla hayajatokea. Mungu anaweza akakwambia mambo hata kabla hayajatokea. Maana Mungu anaona zaidi ya wewe. Mungu si Mungu wa kushutukiza tu. Anakujulisha kabla. Ya Mungu, ati Mungu anakusutukisha tu. Yaani tu ghafla. Amekusutukia ghafla. Baba, hii imekaje? Mungu ni Mungu wa mipangilio na ni Mungu anayesema kabla ya wakati. Sasa kuna mambo utayapepa katika ufungu wa moyo wako Sasa hapa teka sikio. Kuna mambo utayapepa katika ufungu wa moyo wako na utayahatamia. Kuhatamia ni kama vile kuku analalia mayai, kunaitwa kuhatamia. So kuna mambo utayapepa katika ufungu wa moyo wako na utayahatamia siku nyingi. Utayahatamia siku nyingi mpaka utakapoyatoa na kuyasema. Hiyo siku ikifika, narudia, kuna mambo utayapepa na utayahatamia siku nyingi, lakini siku ikifika utayatoa na kuyasema. So kama siku ichafika, utakiwi kuyasema. Kwa ufupi, kuna mambo utayapepa katika ufungu wa moyo wako na utayatamia siku nyingi mpaka ikifika siku manake utayasema, utayatoa na kuyasema. Yani namaanisha nini? Kuna mambo Bwana atakupa katika moyo wako, si kwamba anataka uyatoe wakati huo. Kuna mambo Bwana ataweka kwenye moyo wako, atakupepesha, lakini si kwamba anayataka uyatoe wakati huo. Si kwamba anataka uyatoe wakati huo. Lakini Mungu anatakaje? Anataka uyahatamie. Uyahatamie kama vile kuku analea mayai na kuyatengeneza vizuri kipate joto. So kuhatamia huwa inategemea itakuchukua siku ngapi. Kuku ana mayai, kuku anachukua siku ngapi ndio akuue mayai?
21.
21 days. Na wewe pia unaweza ukachukua siku kabla, yani unachukua siku zaidi, unaweza chukua 21 days. Hallelujah. Unaweza ukachukua siku ambazo Mungu amekusudia, yani mpaka utakapojua wakati wa kusema, alafu utasema. Hallelujah.
Amen.
Ukifika wakati wa kusema unayasema. Kuku akiatamia wakati ukifika, sikia, wakati ukifika, sikia hapo. Kuku anapoatamia mayai, wakati ukifika wa kuakua, hatumii nguvu nyingi, kwa sababu siku imefanyaje?
Imefika.
Kwa sababu siku imefanyaje? Narudia, Mungu anaweza kukupepesha mambo ama maneno juu ya mtu. Haina maana Mungu anataka uyatoe wakati huo, uyaatamie. Kuatamia ni kuyaombea, unayaombea, unayaombea. Ikifika siku wakati utayatoa na kuyasema, yatakubalika na mwenyewe. Tuko pamoja? Narudia, kuku akiatamia mayai 21 days, ikifika siku ya kuakua huwa anatumia nguvu.
Hapana.
Unajua kuna ujumbe unaweza pelekea mtu na ulete hofu ndani ya mtu, aidha huyo mtu asipokee. Glory to God. Unajuaje hili jambo sitakiwi kulisema sasa hivi? Utajuaje hili jambo sitakiwi kulisema sasa hivi? Utajuaje hili jambo sikutakiwa kulisema sasa hivi? Ni hivi, baada ya kulisema utaanza kustruggle ndani yako. Na hii imefanyika tu kwa watu wengi hapa. Kuna maneno uliambia mtu, baada ya kumaliza uka struggle. Kwa nini nilimwambia? Nimekosea hapa. Maneno uliyomwambia hayana shida. Maneno hayana shida, lakini haukuatamia ifike wakati. Haleluya.
Amen.
So wakati mwingine ukitaka kujua kwamba sikustahili kusema hili jambo wakati huu, ni wakati umesema, alafu ndani mwako unakosa nini? Utulivu. Haleluya.